Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Marekani imeweka wazi juu ya Ukraine kwamba kupata silaha za nyuklia ni mbingu na ardhi, na jambo hilo halitowezekana, lakini pia hawatoweza kuwa wanachama wa NATO. Kupitia mjumbe wa rais wa Marekani Donald Trump kwa Ukraine na Urusi Keith Kellogg amesema kwamba Ukraine haitoweza kupata silaha za nyuklia na amepuuzilia mbali matakwa ya Kiev ya kuwa na silaha za nyuklia, akisema kwamba hilo halitoweza kutokea. Alidai kwamba rais wa Marekani Bwana Donald Trump aliwahi kueleza wazi kusema kwamba hakuna uwezekano wa kuipatia Ukraine silaha za nyuklia licha tu ya silaha hizo, lakini pia itakuwa ni ngumu kwa nchi hiyo kuwa mwanachama wa NATO ili tu waweze kutatua mzozo uliopo kati yao na nchi ya Urusi ambao ndio unaendelea wakati huu na upo katika mchakato wa kutatuliwa. Kellogg alisema hayo Alhamisi alipokuwa akizungumza na Fox News Digital na aliulizwa kuhusu wito wa hivi punde wa Vladimir Zelensky wa silaha za nyuklia na mifumo ya makombora kutoka kwa wafuasi wa magharibi wa Kiev. Nafasi ya wao kupata silaha zao za nyuklia ni mahala fulani hivi na ni kama vile mbingu na ardhi. Hebu tuwe wa kweli kuhusu hilo, sote tunajua hilo halitafanyika, Kellogg alisema. Wazo la kuipatia Ukraine silaha za nyuklia linakwenda kinyume na akili ya kawaida na sio jambo ambalo utawala wa Trump ungezingatia, Kellogg alisema. Kumbuka rais alisema sisi ni serikali yenye akili timamu. Mtu anaposema jambo kama hilo, angalia matokeo au uwezo, huku ni kutumia akili yako, alieleza. Zelensky alizungumza na waandishi wa habari akisema kwamba Ukraine lazima ifuatiliwe kwa haraka katika jumuiya ya NATO inayoongozwa na Marekani au ipewe silaha zaidi ili kuikomesha Urusi, jambo ambalo wakati huu haliwezekani. Turudishieni silaha za nyuklia, tupeni mifumo ya makombora. Washirika, tusaidieni kufadhili jeshi la watu milioni 1. Peleka wanajeshi wenu katika maeneo ya nchi yetu ambako tunataka kuleta utulivu wa hali hiyo, alisema Bwana Zelensky. Wakati kiongozi huyo wa Ukraine akizungumza suala la silaha za nyuklia hapo awali, ikiwa ni pamoja na muda mfupi kabla ya kuongezeka kwa mzozo mnamo Februari mwaka 2022, amefanya hivyo zaidi katika miezi ya hivi karibuni, akihitaji kupata silaha za nyuklia ama kuunganishwa na kuwa mwanachama wa NATO, akiamini kwamba ikiwa atakuwa mwanachama wa NATO ni wazi Urusi haitoweza kuivamia tena Ukraine na kwamba itakuwa na woga wa kufanya mashambulizi kwani itashambuliwa na mataifa yote ya NATO. Zelensky ameeleza masikitiko yake kwamba nchi yake ilisalimisha sehemu zake za silaha za nyuklia za enzi za Usovieti baada ya kuanguka kwa USSR ili kubadilishana na dhamana ya mkataba wa usalama wa Budapest wa mwaka 1994. Ingawa mnamo mwaka 1991 Ukraine ilikuwa na vichwa vya nyuklia 1700 ambavyo hata hivyo viliendelea kuwa chini ya udhibiti wa utendaji wa Urusi. Urusi inasisitiza kuwa Ukraine haikuwahi kumiliki silaha zake za nyuklia kwani mali hiyo ilikuwa ya Moscow kama mrithi pekee wa kisheria wa Umoja wa Kisovieti. Mkataba wa mwaka 1994 pia ulizingatia hali ya kutoegemea upande wowote wa Ukraine ambayo imedhoofishwa na upanuzi wa NATO na Mashariki na matarajio ya Kiev kujiunga na kambi inayoongozwa na Amerika. Maafisa wa Urusi wanashikilia hilo. Mnamo Novemba, rais wa Urusi Vladimir Putin alisema kwa uwazi kwamba ununuzi wowote wa silaha za nyuklia wa Kiev haukuwa wa mwanzo na utailazimisha Moscow kutumia njia zote zinazopatikana kuiharibu. Una maoni gani katika kiwango cha akili ya kawaida ikiwa nchi ambayo tunashiriki katika operesheni za kijeshi inakuwa na nguvu za nyuklia? Tufanye nini? Katika kesi hii tutatumia kila njia kuweza kushambulia na kuharibu kila kitu. Nataka kusisitiza hili haswa, njia zote za uharibifu zinazotolewa na Urusi. Rais huyo wa Urusi Bwana Putin alieleza kwa mapana. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News. Naitwa Adam Hussein, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii.